Ni Flora Atieno, andamana nasi hadi tamati. Aliyekuwa amiri jeshi mkuu na rais mstaafu wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi amezikwa leo nyumbani kwake Kabarak siku 10 baada ya kufariki dunia Jumanne wiki jana.
Mazishi ya Mzee Moi yalikuwa ya aina yake kwani yalijumuisha taratibu za kidini na kijeshi. Laila Mohamed alikuwa Kabarak na hii hapa taarifa yake.
Unaongoza vyema, unaongoza vyema, Rais Moi, unaongoza vyema, peleka Kenya mbele.
Wingu la huzuni lilitanda wakati jeneza la rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi lilipokuwa likiteremshwa kaburini. Japo wengi wamekuwa wakiomboleza kwa zaidi ya wiki moja sasa, hatua hii na ukweli kwamba mzee Moi hayuko tena kiliwahuzunisha zaidi. Familia, viongozi waliofika wakiwemo rais, naibu wake na mawaziri waliweka maua kwenye kaburi la mzee Moi. Safari ilianza tangu asubuhi wakati mwili ulipopokewa katika uwanja mdogo wa ndege wa Kabarak. Kwa kuwa shughuli za mazishi ilikuwa ya kiraia na kijeshi, viongozi wa dini walikuwa wa kwanza kuendesha ibada ya mwisho.
IC wote tukiongozwa na presiding wetu. I would say Mzee Moi alipenda kanisa.
Familia ilitumia fursa hii ya kutoa shukrani kwa wote waliosimama nao kipindi hiki kigumu cha msiba.
On the defense forces, Your Excellency, there's one time, I said I'll be intermittently saying a few stories here and there. I told my friends that whenever I used to go to, when you go to Wilson and fly off, I said I will never ever enter that M1, M11, this is the M11 helicopter. I said, unless I'm dead or alive, I'm not entering that. Today I entered it. Nasuku, I had no choice. I had excellent pilots, excellent service.
Baada ya hapo, jeshi lilichukua nafasi yake na kuhitimisha shughuli kuambatana na desturi za kijeshi. Mizinga 19 ilisikika hewani Kabarak muda mfupi baada ya jeneza kuingizwa kaburini. Ndege za kijeshi zilipita angani kwa heshima ya aliyekuwa amiri jeshi mkuu kwa miaka 24.
Moi, we can say without a doubt, built the most disciplined, professional army, not just in Kenya, but in East Africa and in Africa.
Tarumbeta aina mbili zilipigwa, moja kutangaza kukamilika kwa safari ya mwisho ya mwanajeshi na ya pili kuashiria kuwa amepumzika. Leila Mohamed, NTV, Kabarak katika kaunti ya Nakuru.